Kuna faida ama hakuna faida, lakini unapenda kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Na baba yako, Biblia inasema Mungu ni pendo. Watoto wa Mungu twapenda kwa kuwa sisi sote twatokana na Mungu na Mungu ni pendo. Haleluya. Kwa hiyo huo upendo uumbike ndani yako kwa sababu ya huruma za Bwana, uwe na upendo na watu wote. Haleluya. Mpaka adui umpende. Kuna tofauti ya kupendana na kuambatana. Kumpenda mtu sio lazima mgandane gandane kila mahali. Mtu aliyekuzingua unampenda, lakini unamwekea mipaka. Sasa ushajua huyu ni adui yako, si anaweza kukuwekea sumu. Unampenda lakini chakula chake unakula kimachale. Unampa kwanza. Sasa mimi napenda Wachaga kwa sababu kabla hujanywa mbege unaria kwanza. Huwezi kumpa Mchaga kitochi anywe kabla hujaria. Sio kwamba anakupenda eti na wewe, hebu onja hapo kama kuna kitu kibaya kianze na wewe. Ndio tafsiri yake. Sasa wewe utasikia wewe riao kwanza. Unajua sisi Wachaga wanasema karibu karibu mpe riao kwanza. Yule mzee anakuambia kunywa hapo kwanza kidogo. Sasa kama wewe ni mjinga utasema jamani baba ananipenda, nataka na mimi ninywe. Hakuna. Anakuambia kunywa kama umechawia wewe uchawi uanze na wewe. Kwa hiyo tuna haja ya kupendana hata kama mtu ni adui. Biblia inasema iweni werevu kama nyoka na wapole kama ua. Hii ina maana ya kwamba tuwapende maadui zetu, lakini tuwawekee mipaka. Tujue kwamba bwana wewe mwisho wako bwana, unajua kule nyumbani kwako kuna watu wa getini, kuna watu wa nje, kuna watu wa sebleni, kuna watu wanaingia mpaka chumbani na jikoni. Ukikuta wewe kila mtu anaingia tu, kuna shida. Kuna mtu unamletea chai nje. Ukiona umekaribishwa unaambiwa hapa nje pana kivuli kizuri. Wewe jiulize. Kivuli kizuri. Wewe wala. Okay, tuachane na hiyo. Lakini kuna watu kwenye kivuli kizuri, kuna watu kwenye makochi, kuna watu ambaye hata ukipata shida, fungua tu mlango, niko chumbani, hebu niletee kitu hapo. Kiwango cha mahusiano. Na kuna watu ambao hebu ingia jikoni hapo, angalia cha kufanya. Hata yule anayerudishiwa getini, unga anapewa lakini ameishia getini. Kwa ina maana amependwa, amehudumiwa, lakini getini. Maana yake hakuna uadui hapo, ila bwana mazoea sitaki sana. Sasa unaweza kufikiri na kufundisha ushetani. Yaani Biblia inasemaje? Biblia inasema Bwana anawapenda wale wampendao. Sikiliza, ni Mungu anatupenda wote, lakini kuna watu anawapenda zaidi. Mungu anawapenda wenye dhambi. Biblia inasema anawapenda wenye dhambi, hapendi hata mmoja aangamie, ili wote wafikie toba. Ezekiel 33:11. Mimi sifurahii mauti yake mtu mwovu, bali ni kwamba mtu mwovu aache njia yake na kuishi. Bwana asifiwe.